E bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online? E bwana, leo ni sikukuu au ni maadhimisho ya siku ya mkimbizi duniani. La leo tupo katika sehemu ya tukio, lakini tunapiga mastori hapa na vijana wenzangu tupate kujua kitu gani ambacho kimejiri na kitu gani ambacho kinaendelea siku ya leo hapa. Cha kufanya wewe wasikilize mwanzo mwisho. Naitwa 0925 kwenye microphone, nyuma kamera ni Kabaisa. Asante, tufuatane mwanzo mwisho. Vipi kaka?
Sawa.
Uko poa?
Kama kaa.
Unaitwa nani mwana?
Mimi naitwa Omar.
Omar.
Naam.
Ah, yawezekana mwanangu unaongea Omar Omar, eh? Wewe ni Muislamu au Mwarabu?
Yes, mimi Muislamu kabisa, Muslim.
Basi ududu mwingi mwanangu.
Naam.
Sawa, unaweza ukatuambia kitu gani kulingana na siku ya leo hapa?
So siku ya leo kwanza ni tuseme ni siku ya furaha. Siku ya furaha kwa sababu ni maadhimisho ya sikukuu ya mkimbizi na tumefurahika na kwa viongozi walivyotoa hotuba zao zimetufurahisha na zimetupa moyo kwa kusema kwamba sisi ni wakimbizi, lakini baada ya ukimbizi labda kuna maisha mengine.
Basi ududu mwingi. Ni kitu gani ambacho unahisi waliongea kizuri ambacho kilikufurahisha wewe kama msikilizaji?
Ya mimi kitu ambacho mimi kilinifurahisha zaidi sana ni kusema kwamba ndugu zetu wa upande wa pili, naweza nikasema wa Burundian, ya alivyosema mkuu nani msimamizi wa kambi wa wakimbizi upande wa Kongo kwamba na wenyewe wajaribu kuwaunganisha kwenye mchakato wa kuingia nchi za tatu. Naam.
Ya, hicho ni kitu ambacho kimekufurahisha. Vipi kuhusu upande wa, alizungumzia pia kuhusu upande wa chakula. Je, wewe unaona katika upande wa chakula ni kitu gani ambacho kimemisi kwa upande wako?
Kwenye upande wa chakula naweza nikasema kwamba upande wa chakula kidogo tunabaniwa bro, tunabaniwa chakula kwamba tupewe ngano peke yake, na unajua hali ya kambi sasa hii ni hali ngumu sana kupata vinoti vya kununua unga. Sasa sio kila mtu anakula unga wa ngano. Kuna wengine wanakulaga unga wa miogo, unaona. Kwa mimi naweza nikasema kiupande mwingine tumebaniwa sana, kiupande wa chakula tumebaniwa kiasi kikubwa sana.
Basi ududu mwingi mwanangu. Lakini vile vile ni kwamba hapa kuna vipaji ambavyo vimeonekana. Kuna wasanii ambao wamejitokeza, wameimba, wameburudisha watu. Unaweza ukawaambia kitu gani watu ambao ni wasimamizi wa michezo katika kambi ya Nyarugusu?
Ya naweza nikamwambia mimi kama mimi naweza nikamwambia waendelee kupambana, waendelee kupambana, waendelee kupambana. Ya siku moja watakuja kuona mafanikio yao katika kupambana kwao. Labda kuna wacheza mpira, kuna wanamuziki kama ulivyoongea hapo. Ya waendelee kupambana, wasichoke, wasivunjike moyo, na sisi tupo pamoja nao.
Ni kitu gani ambacho wewe kama unatamani kiongezwe kwa upande wa wanasanaa wote wa michezo na wafanya sanaa wote wa tuseme filamu, mpira na kadhalika? Kitu gani ambacho unaona kiongezwe zaidi sana hapo?
Mimi kama mimi naweza nikapendelea support iwe kubwa sana, ili mradi wajaribu kuangalia future yao ya mbele inakuwaje. Support, yani mimi ninachokihitaji mimi ni support iwe kubwa sana kwao, ili mradi wafanikiwe katika maisha, katika malengo yao ambao wako nayo.
Ududu mwanangu. Sawa, eh bwana, huyo hapa ni Omar. Wacha tena niende upande wa pili hapa nipige mastori na kaka hapa. Vipi?
Poa kaka.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Juma.
Juma.
Naam.
Unaweza kutuambia kitu gani kulingana na siku ya leo?
Siku ya leo naweza nikasema siku ya leo ni siku ya furaha sana, ni siku ambayo imenipa raha sana. Kuna mambo zaidi niliyaona hapa imenifurahisha sana kabisa kaka.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha siku ya leo?
Zaidi sana ilikuwa ni hotuba aliongea mkuu wa kambi makazi nani de kambi, so amenifurahisha sana nani.
Umekufurahisha?
Yeah.
Lakini vile vile kwamba hapa kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea na umeviona kwa macho yako. Kitu gani ambacho tuseme zaidi sana ambacho ulivutiwa nacho kutoka moyoni, tukiachana na ujumbe wa huyo anaita mkuu wa kambi? Kitu gani ambacho kimekufurahisha tukiachana na mkuu wa kambi? Kitu gani kingine?
Kilichonivutia zaidi sana ilikuwa ni mambo ya muziki. So walinifurahisha sana wasanii wa kempu, so walifanya jambo zuri sana kuisifu Tanzania. So unajua tupo Tanzania hapa, so yeah, inabidi wawasifu nini.
Ya ududu mwingi mwanangu. Ni kitu gani ambacho unatamani kiongeze katika upande wa wanamuziki?
Wanamuziki ni support, so wangewachia nafasi, so ile ya kutoka nje inafika by step nini, wanawabania kutoka kwenda kuachia ngoma nje ya camp nini, inakuwa ni ya kama founder blaza nini.
Yaani waende kama founder.
So unajua ududu mwingi kaka, so unajua tena nini.
Basi ududu mwingi. Eh bwana, sasa wewe una talent gani ambayo labda unaweza ukapenda serikali ya Tanzania kusapoti?
Mimi ni sanaa
Sanaa gani ambayo unayo?
ya igizo.
Igizo.
Yeah.
Wewe ni mwigizaji.
Yeah, nafanya igizo.
Katika uigizaji kuna hatua ngapi za uigizaji ambazo unazifahamu?
Hatua ngapi? Bado mimi ni underground bro, so sijajua hatua zaidi. Nimeanza siku hizi mbili tatu, so ningependa wanisupport zaidi, labda naweza nikajua kama unavyotaka wewe.
Bwana ududu mwingi. Bwana, hawa ni vijana ambao leo wapo katika siku ya maadhimisho ya siku ya mkimbizi duniani. Cha kufanya nadhani umemsikia kila mmoja ambacho amedai na amekiongea hapo. Cha kufanya nyie kama serikali tunaomba support yenu kwa vijana wenzetu. Mimi naitwa 0925 kwenye microphone, nyuma ya kamera si mwingine ni Kabaisa. Asante.